Tunaangalia yale yaliyoandikwa na magazeti ya wiki hii nzima, tukiangazia zaidi siasa. Magazeti yote yanaandika siasa. Ukiona polisi wanatokea kwenye magazeti, siasa. Wanajeshi nao jana wameibuka, siasa. Siasa zimekuwa kila mahali. Vipi magazeti yameangukia kwenye siasa za bara? Kwa sababu ndio uchaguzi unaonekana kuwa na upya, kwa sababu wagombea wote ni wapya. Tunasahau kwamba Zanzibar napo pana uchaguzi na Maalim Seif, makamu wa kwanza wa rais, anapambana na rais wa Zanzibar.
Ni kweli James kwamba takriban wiki mbili sasa media upande wa bara imekuwa na nguvu sana na kusahau Zanzibar, lakini kwa Zanzibar katika hizi siku chache, hizi wiki moja iliyopita hii bado hakuja mikiki ya Zanzibar haijaanza, kwa maana kwamba CCM hawajajiandaa kusema watazindua lini kampeni. CUF chini ya Mheshimiwa Maalim Seif hawajasema watazindua lini. Kwa hiyo kiujumla hali nzima ya Zanzibar bado imetulia, lakini tunaamini kipenga kitakapokuwa kimepulizwa, na sisi kama watu wa media tumejipanga kweli kweli. Kuna timu za waandishi ambazo tumezipeleka, kuna timu ambayo tumeipeleka Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini Zanzibar na kwenyewe kutapata coverage itapatikana nzuri tu ya uchaguzi wa Zanzibar. Wala hili halina tatizo.
Na tukiangalia sasa, kwa sababu kama tunavyoeleza kwamba siasa ndio zimeshika kasi, ndio kipindi chake. Tunaandika siasa, watu wanajadili siasa, lakini mambo mengi mengine tumeyasahau. Unadhani kwamba tutaenda kwa siasa tu? Mimi nikiangalia magazeti yote, hata mwongozo niliopewa na mwandaji wangu hapa ni siasa tu
Siasa, unafahamu siasa ni huwezi ukazuia watu kutoandika siasa. Sasa hivi watu wanaangalia uongozi utakaokuja, wanaangalia hao watakaokuja watafanya nini baadaye. Kwa hiyo mtazamo watu wote wanaangalia siasa. Na lakini tu labda tuseme kurasa za mwanzo.
za magazeti
Yes,
Kurasa za
haya.
magazeti.
mwanzo, na hata mtu akishuka kwa mara ya kwanza hapa nchini anajua kuna ni mwaka wa uchaguzi.
Kuna jambo ni mwaka wa uchaguzi.
Lakini ukiingia kwenye kurasa nyingine, unafahamu tatizo jingine, pengine Watanzania tumekuwa wavivu kusoma. Tunasoma habari ukurasa wa kwanza na wa mwisho.
Habari inasomwa kwenye ubao.
Ukiangalia picha imeandikwa funika tsunami, basi unafikiri, lakini habari nyingine zinaandikwa huko. Lakini kwa kiwango kikubwa sasa hivi habari za siasa, na kwa sababu ni msimu
Na watu wengi wanasoma magazeti kwenye mbao za magazeti hivi, kwa hiyo wanasoma tu hapo, labda ndio maana na wakina Kulwa nao wameamua hapo mbele wapo pambe zaidi kuliko ndani, kwa sababu
Ni kweli James kwamba kama alivyosema Rawa kwamba utamaduni wa Tanzania wengi ni kusoma pale front page, ukurasa wa kwanza wa gazeti, lakini gazeti lina package kubwa sana. Na haya magazeti unavyoyaona siku 7 kwa wiki, kila siku ina kitu chake. Kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya afya, ni mambo ni mengi. Kwa hiyo uchumi uko humo ndani.
uchumi.
Kwa hiyo mtu akinunua gazeti atapata mambo mengi sana, lakini katika uhalisia wa kawaida, kama katika sisi watu wa magazeti leo hii ikitokea watu wamekuandikia tsunami, wewe ukaandika hapa mambo ya afya ukurasa wa kwanza, mambo hayawezi kwenda. Sasa hapo utakuwa unaangalia, of course unaangalia mambo ya biashara kidogo. Lakini hali ya sasa ndivyo ilivyo hivi, na mambo mengine yote ndani yapo.
Na hii inaashiria nini? Kwamba tutakwenda sasa kwenye siasa za vipindi vya miaka mitano mitano, au ndo mtu akishachaguliwa leo anajua miaka 10? Sababu kuna Mtanzania mwingine hajui kama rais kikomo chake ni miaka 5, anajua miaka 10. Kwa siasa zinavyoendelea hivi, tunaanza kubadilika sasa kutoka kwenye mfumo wa miaka 5 tunakwenda miaka 10, kwamba mtu akiingia madarakani mpaka amalize vipindi viwili ndo aje mwingine, au ndo sasa tunakwenda sasa hata miaka 5 tu unakufyeka zako unakaza kwa pembeni.
Nadhani pia ni juu ya vyombo vya habari kuambia watu mtu anaweza akagombea vipindi viwili vya miaka mitano mitano, lakini ukichaguliwa kipindi cha kwanza sio lazima miaka 10, kwa sababu kunaweza kuwa kuna upotoshaji. Basi vyombo vya habari vione kwamba wananchi wakichagua leo rais, Akimaliza miaka 5 sio maana yake automatic anakwenda miaka 10, miaka 5 mingine. Yeah, kwa hiyo vyombo vya habari pia vieleze watu na msisimko wa uchaguzi uwe mkubwa kila baada ya miaka 5, kwa maana tunatafuta kiongozi ambaye tumemtathmini kwamba katika miaka 5 iliyopita na chama hiki na mbunge huyu na diwani huyu na mwenyekiti wa kitongoji huyu, katika miaka 5 wameweza kufanya kazi au hawajafanya kazi ambayo waliomba tuwapatie waweze kuifanya. Kwa hiyo ni vyombo vya habari tutunze. Kuna vyombo vingine vya habari tunapotembea huko unakuta wameanzisha dawati la uchaguzi, dawati la siasa. Basi wafanye kazi hii, wafanye kazi ya kuelimisha. Hizi habari zinazoandikwa hizi ni elimu kwa umma, habari kwa umma. Basi tuziimarishe, zisiwe na upotoshaji, zisiwe na propaganda. Tutakuwa tunatimiza wajibu wetu ule wa vyombo vya habari wa kuelimisha, la kuburudisha, lakini pia sio hiyo tu, ni pamoja na kuisimamia serikali. Watu wanasema vyombo vya habari, sisi ni watchdog. Watchdog manake ni walinzi wa serikali dhidi ya mambo yasiyofaa kwa watu wake na nchi yake.
Gazeti la Habari Leo la Ijumaa Agosti 14 jana, waliopenya ubunge CCM hawa hapa na orodha ndefu ya waliofanikiwa kupitishwa na Chama cha Mapinduzi. Habari kama hii unadhani ina mashiko kwamba wananchi walikuwa wanataka kujua nani kapita wapi, au mwananchi alikuwa anataka kujua tu mbunge wake au yule mwana CCM aliyopitishwa ni nani katika siasa hizi za vuguvugu?
James, hii habari ina mashiko kwa sababu kila mwananchi ana haki ya kujua nani aliyepitishwa katika eneo lake husika.